Karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi hii maridhawa iitwayo Mji Tulivu Ulionipa Gonjwa la Milele. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Ninapatikana kupitia simu nambari 0713 33 83 55. Mwandishi wa simulizi hii ni George Iron Mosenya. Anapatikana kupitia simu nambari 0655 72 73 25. Mji Tulivu Ulionipa Gonjwa la Milele. Kujaribu kumsahau mtu unayempenda ni jambo gumu sana. Ni sawa kabisa na kujaribu kumkumbuka mtu ambaye hata hujawahi kumuona. Tazama jinsi ilivyo, haiwezekani. Na hii ni sehemu ya 4.
Sina wazazi, lakini nina baadhi ya ndugu. Kama unanipenda kanitolee mahari unioe.
Alijibu huku akinikazia macho. Jibu lile la Nyambura likanifanya nizidi kumtazama kwa jicho la tatu kama msichana wa tofauti sana. Na hapo rasmi nikajikuta naingia katika matamanio ya kumuoa hasimu wangu wa zamani, Nyambura. Haikuwa safari nyepesi hata kidogo, na sikujua safari ile kama ingenifikisha pale iliponifikisha. Ilianza kama masihara, mara nikajikuta natazama katika uhitaji wa kuwa karibu kabisa na Nyambura. Walisema penzi ni kikohozi. Ilikuwa hivi hata kwangu. Wafanyakazi wakaanza kutubadilisha majina hatua kwa hatua. Hatimaye nikafungua kinywa na kuwaeleza kuwa ni kweli tupo katika mahusiano na tunataka kuyabadili yawe ndoa mapema sana. Wengi walitupongeza na kututakia heri. Kasoro rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa yu katika ndoa tayari. Yeye aliniuliza ninamfahamu Nyambura kiasi gani. Sikutaka kujishughulisha na swali lake. Nikamweleza kuwa tunafahamiana sana. Akatabasamu kisha akanipongeza. Nilijua wazi kuwa hakuwa akimaanisha. Siku mbili baadaye alinifuata ofisini. Aliniomba nimsikilize kwa dakika chache. Akanielezea mashaka yake juu ya uhusiano wa ghafla sana kati yangu na Nyambura. Akanisihi sana nijipime upya tena kama ni kweli nahitaji kuwa na yule binti kama mke wangu. Sikiliza Joshua, sikatai kuwa Nyambura ni mchapakazi na kila mtu anampenda. Kuhusu hilo sina swali kabisa. Lakini je, ana utayari wa kuwa mke kaka? Au ndo furaha uliyopata Arusha imekusukuma huko? Aliniuliza yule rafiki yangu na mkurugenzi mwenzangu pia kwa pale ofisini. Nilimsikiliza vizuri sana maneno yake. Kuna namna alimchambua Nyambura kwa jinsi alivyomuona yeye. Sikuipenda ile hali na nikawa namjibu tu ili mradi aondoke zake. Mapenzi yasikie tu mapenzi na uombe lisiwe penzi la kwanza. Penzi la kwanza maishani huwa lina kila aina ya ubora, kuaminiana kwa hali ya juu. Hapa hujajua maana ya kutendwa. Nilimwalika Nyambura chakula cha jioni katika hoteli moja ya kifahari. Huko nikamweleza jinsi gani Revocatus yule mkurugenzi mwenzangu anavyosema kuhusu yeye. Nilitarajia kuwa Nyambura atakasirika, lakini haikuwa hivyo. Alinijibu kikarimu kabisa.
Yule ni mwanandoa mzoefu tayari. Unapaswa kumsikiliza na usimkasirikie. Hawezi kuwa na chuki yoyote juu yetu. Ni vyema kumsikiliza, halafu kwa vitendo sisi tunamuonesha kuwa alivyowaza juu yetu si sawa.
Majibu ya Nyambura yalizidi kunifanya nimpuuzie Revo, na badala yake nikapiga hatua mbele siku ile. Nikamtamkia tena Nyambura kuwa ninataka kumuoa na ninahitaji kwenda rasmi kumtolea mahari. Akanielekeza kwa ndugu zake waliopo Musoma. Kwa sababu mimi nilikuwa mkurugenzi, jambo la ruhusa kwangu lilikuwa dogo sana, nisingeweza kukosa. Nikazungumza na Revo aweze kunisindikiza. Akanieleza kuwa mkewe anaumwa hivyo hataweza kwenda. Nikapata marafiki wawili wa kwenda nao pamoja na mjomba wangu ambaye nilimtumia kama mshenga. Baada ya siku 4 mambo yalikuwa tayari, tukafanya safari. Tulipokelewa vizuri sana na ndugu zake Nyambura.
Nilistaajabu kabisa jinsi mkoa wa Mara unavyozungumzwa jijini Dar es Salaam. Ni tofauti kabisa na uhalisia tuliokutana nao. Walitufanyia ukarimu sana na sisi tukajishusha mno ili tupate baraka na kuachiwa mke. Ile siku ya tatu wilayani Musoma mkoani Mara, tukapokea simu kutoka jijini Dar es Salaam. Revo yule rafiki na mkurugenzi mwenzangu alikuwa hoi hospitali baada ya kula chakula kilichosadikika kuwa kimewekewa sumu. Tuliendelea kuwajulia hali mara kwa mara jijini Dar es Salaam hadi tulipopewa taarifa kuwa hali yake inaendelea vizuri. Hapo nasi tukapata ahueni. Masuala ya Musoma yakamalizika. Hatimaye tukarejea jijini Dar es Salaam. Ile nafika tu nikakutana na barua ofisini. Revo alikuwa amenuia kuuza hisa zake na kuachana na kampuni ile tuliyoianzisha wote kwa jasho sana. Hii ilinishitua sana. Maelezo yake hayakuwa yamenyoka sana. Nilipatwa na ukakasi sana kuweza kuelewa chanzo cha haya. Nikampigia simu, akapokea na kunisisitiza kuwa anahitaji kupumzika na mkewe waweze kulea watoto wao mapacha, sababu ambayo sikuipima katika ujazo wa kusema yawezekana ikawa ni sababu kuu. Kama kawaida nikamtafuta Nyambura faragha na kuzungumza naye. Akanijibu kwa hekima kabisa kuwa ni heri nikazinunua hisa za Revo ili niweze kuwa na umiliki mkubwa zaidi wa ile kampuni inayotanuka.
Wewe zinunue, lakini ili kuboresha urafiki wenu, mweleze kuwa wakati wowote akihitaji kurejea katika kampuni, basi anakaribishwa.
Nikayapokea vyema maneno ya kinywa cha mwanamke, nikayafanyia kazi. Mwezi mmoja baadaye nikazinunua zile hisa na kisha nikatangaza tarehe rasmi ya kufunga ndoa na Nyambura. Nilipanga iwe ndoa ya kanisani. Revo akasahaulika nami nikawa mmiliki mkubwa zaidi wa kampuni ile, hapo nikiwa na 90% ya umiliki. Nilikuwa na sauti kubwa zaidi katika vikao vya kampuni. Katika kikao kimoja nikampandisha cheo Nyambura kutoka kuwa msemaji mkuu wa kampuni hadi kuwa msimamizi wa ofisi zote za kampuni yetu zilizoko mikoani. Sikuwa najua ninachofanya kinaweza kuwa na madhara yoyote. Nilichotazama ni kwamba nafsi yangu inafurahi, huku ya Nyambura ikiwa inafurahi zaidi. Baada ya maamuzi hayo, nikampigia mama simu, nikamfahamisha kuwa ule mji tulivu nilioapa kuwa nahitaji kuupata, basi nimebakiza hatua chache kabla ya kuingia. Mama akanitakia heri, lakini hakusahau kutoa maonyo yake ya mzazi kwenda kwa mtoto.
Uwe makini baba, Sisi wanawake hatutabiriki kabisa.
Yalikuwa maneno ya mama. Jifunze, usipende kuamini sana kupita kiasi, kwa sababu huko kuamini kwako ndo chanzo cha maumivu yako. Sisemi kwamba usiamini, la, nasema usiamini sana kupitiliza. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 4 ya simulizi hii maridhawa inayoitwa Mji Tulivu Ulionipa Gonjwa la Milele. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander RUHUNDWA. Ninapatikana kupitia simu nambari 0713 33 83 55. Mwandishi wa simulizi hii ni George Iron Musenya. Anapatikana kupitia simu nambari 0655 72 73 25. Mji Tulivu Ulionipa Gonjwa la Milele.